Ameshinda uchaguzi kwa hela za wizi. Mkapa anasema kwenye kitabu chake, ameandika mwenyewe, anasema waliiba benki kuu, waliiba shilingi bilioni 133, dola za Marekani milioni 100, Benki Kuu ya Tanzania, ili wapate pesa za kampeni za chagua Kikwete, chagua CCM kwa maendeleo kwa kila Mtanzania, maendeleo bora kwa kila Mtanzania. Si ndio zile fulana mlizovalishwa nchi nzima zilivyosema? Zilitokana pesa ya wizi. Mkapa amesema hivyo kwenye kitabu chake. Akaingia Kikwete kwa mapesa ya wizi ya kwenu, akakuta biashara ya madini imeshaisha. Akaangalia angalia hivi, kumbuka alikuwa waziri wa hiyo wizara wakati wa Mwinyi, alikuwa waziri wa maji, nishati na madini. Kaangalia angalia hivi, kuna mafuta na gesi kule baharini Mtwara na Lindi. Sisi tuna reserve kubwa ya gesi, gesi asilia. Reserve yetu ni ya 4 kwa ukubwa katika Afrika. Mafuta hawajaanza kuchimba, gesi wameanza. Kwa kazi ya Kikwete ikawa kugawa vitalu vya mafuta na gesi kwa wazungu wa Norway, wa Marekani, wa Uingereza, wa Holanzi, wa Brazili, wa China kidogo. Ukiangalia ramani za Wizara ya Nishati na Madini za hivyo vitalu vya mafuta, nchi imekatwa mapande mapande na eneo letu la bahari limekatwa mapande mapande, wamepewa wageni. Biashara ya Kikwete hii ni pamoja na mawiziwizi mengine hayo mnayoyafahamu, mara Tegeta escrow, mara ni mikataba ya mafuta na gesi asilia. Kamaliza, akaondoka. Akaja Magufuli. Akaja Magufuli. Magufuli amekuja, mwana CCM mwenzao, jamaa yao, alikuwa kwenye baraza la mawaziri tangu enzi za Mkapa, na yeye anataka cha kufanya nini? Cha kuuza. Dhahabu imekwenda, mafuta yamekwenda, gesi imekwenda, na anataka Chato kijiji chake kiwe ndio mji mkuu wa kanda ya Ziwa. Sasa ili kugeuza Chato kuwa jiji kunahitaji hela. Hela anazipata wapi? Kwa kazi ya Magufuli ikawa sasa kupambana kupata hela. Wenye hela ni wazungu waliopewa zipewa na Mkapa na Kikwete na wafanyabiashara wengine wote, marafiki wa CCM wote hao. Magufuli aliwakaba koo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.